Vimepigwa ukutani pande zote. Kama umechora tattoo, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana. Pengine haukujua kitu unafanya. Na watu 70 na wazee Waisraeli walikuwa wakisimama na kuzielekea, na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani, kila mmoja na chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba iliyopaa juu. Kuna ibada wanga zinafanywa, kuna watu wanapewa vitu washike, waliitanie jina lako, wanaasha uvumba, wanaasha vitu zao, wanaambiwa shikilia, ukataja majina ya mtu fulani, tunataka tukamuitanie, hajalishi walifanya nini. Juzi nimeambiwa Sunday, niliwaambia kitu ingine ambayo wanafanyanga wale walikuwa hapa. Mimi nataka chochote ambacho walikusambaratishia Bwana akaweze kukurudishia. Sema amina. Am I talking to somebody? Kuna baadhi ya watu wanga wanakufananisha kwa watoto wao. Sema huyu alizaliwa 1970, mtoto wangu alizaliwa 1970. Wakiona umenunua kang'ombe, kambuzi, kakuku, wanataka kukumaliza. Sema watamalizana wao kwa wao. Jumapili uko kanisani. Sasa wanakutega gizani. Gizani ni usiku. Na ndio nilikwambia siri, na sisi ni kwa kujia kwa ajili. Ezekiel anaambiwa ya kwamba amuka ukawaendee. Kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu. Maana husema Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Wakijificha huko wanasema ya kwamba Mungu hatuoni. God is not. The Lord does not see us, for he has forsaken the land. Kuna baadhi ya watu ambao wanakuendea katika vitu. Kuna baadhi ya watu wanapigana vita. Kuna baadhi ya wengine hata ni marafiki zako, wakiona kitu kibaya kimekufanyikia wanakuja ni kama wanakupigia pole, lakini wakishatani mgongo wanaenda wakicheka, wakisema ya kwamba afadhali hivyo kimemfanyikia. Uwanga anajiringia sana, inaitwangwa friendly bulletin, yani ni marafiki lakini wakigeuka ni maadui. Mimi uwanga nasema haijalishi, it is either you are my friend or you are my enemy. Hata kama we ni rafiki adui, nitakapokuwa nikikusanya maadui ninakuingiza kwa hiyo gunia. Am I talking to somebody? Wakisema aje hapo hapo, kila mtu ndani ya vyumba vyake, maana wanasema Bwana hatuoni. Kuna baadhi ya watu Paulo, wengine wanajifanya marafiki zako, lakini wanakuja ni wakuchunguze. Wakishakuchunguza wanasema mimi ndio nitaenda kwa sababu ni rafiki yake, nitaenda niwaletee habari zake, nitaenda nijifanye ya kwamba ninamchunguza, ninatembea naye, nitakapojua siri yake nitakuja niwaeleze, alafu hamtafanya nini? Hatajua ni mimi ambaye nimewaambia. Ndio hiyo inasema wanakuja, maana wanasema Bwana hatuoni. Ninataka Mungu akufungue macho, sema amina. Matthew 18:19-20. Tena nawaambia ya kwamba wawili watakapopatana duniani, sio mbinguni, duniani. Na hapa bado tuko duniani. Siku zinakuja utatamani wakati kama huu mwana wa Mungu atakuwa ameshakuja, pengine hukumu inataka kufanyika. Utatamani wakati kama huu uliitie jina la Bwana. Utatamani wakati kama huu uwekewe mkesha, utakuwa umeshachelewa. Na Mathayo anasema tena, nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani, ila afadhali tupatane duniani, wakati ambapo tutakapokwenda mbinguni tuwe tumetengeneza njia mahali ambapo tutaketi, ya kwamba watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye juu mbinguni. Lengo letu ni moja peke yake usiku wa leo, for the spiritual warfare.
Na tunakubaliana kitu kimoja, ya kwamba wanaotutakia mema tunawaombea mema, wanaotutakia mabaya usiku wa leo, sema mabaya yao yote iwapige wenyewe. Na sio mimi nasema, ni andiko. Hii ikuandikwa na sisi, iliandikwa na Mathayo. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami niko mahali hapo katikati yao. Sema amina. Isaiah 40:31. Na ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane wewe waweza, ijulikane tenda mambo makuu, ijulikane duniani yote. Nataka tukiingia maombi saa hiyo, masaa ya maombi, tukiingia maombi hiyo masaa ya maombi, nataka watu waliitie jina la Bwana kabisa kabisa. Hapo wawili watatu watakapokubaliana, ninataka Mungu anipe watu wawili watatu wanne watano wa sita wa 10 ambao tutakubaliana nao ya kwamba tunataka na tumeamua, na ninataka ya kwamba Bwana akaweze kufanya jambo. Isaiah 40:31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Wamngojeao Bwana ni kama mimi na wewe. Ukimngojea Bwana hawezi mngojea Bwana katika starehe. Bwana hawezi akangojewa katika duvet. Najua uko na duvet, zingine ni za white, zingine ni za brown, zingine ni za red, zingine ni mablanketi, lakini hawezi ukamngojea Bwana huko. Kuna wakati wa kulala na kuna wakati wa kufanya nini? Wa kutafuta uso wa Bwana. Isaya anasema wale wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama